Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Wujuhun wataswadu wujuh, watakuja kuiona adhabu yao siku ambayo watu wengine watakuwa wana nyuso nyeusi na wengine watakuwa wana nyuso nyeupe. Yauma tabyadhu wujuhun, siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe. Wataswaddu wujuhun, na kuna nyuso zitakuwa nyeusi. Yani yauma alqiyamati, hiyo ni siku ya Kiyama. Tabidu wujuhul mu'minin, nyuso za waumini zitakuwa ni nyeupe, sio weupe wa uso tu, na alama nyingine za kuwatofautisha, kwa sababu waumini ni wengi, wamefanya kheri tofauti, amali zao tofauti. Kwa hiyo kuna alama za kila mtu, kila aina fulani ya watu kuna alama ya kuwatambulisha. Lakini kwa ujumla, generally, tabidu wujuhul mu'minina bil imani wat taa, nyuso za waumini zitakuwa ni nyeupe kwa sababu ya imani yao iliyoambatishwa na utiifu. Walimtii Allah kwenye aliyoyaagiza. Shikamaneni, walishikamana. Amrisheni mema, waliamrisha mema. Katazeni mabaya, walikataza mabaya. Muabudini Mola wenu mpaka mfikwe na mauti, wakafanya hivyo. Waabud rabbaka hata yaatiyaka alyaqin. Mtu kafanya hivyo, kajitahidi. Kwa hiyo anakwenda kuona tija ya kazi yake siku hiyo. Waumini watajulikanwa siku ya Kiyama, nyuso zao zitakuwa zinang'ara nyeupe, bil imani wa taa. Sababu ya kupata alama hiyo ya kung'ara nyuso ni imani yao iliyoambatishwa na utiifu. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni waumini watiifu. Wataswadu wujuhul kafirin, na zitakuwa ni nyeusi nyuso za makafiri, bil kufri wal maasi. Kitakachotia weusi kwenye nyuso zao ni kule kwenda kinyume na wanayoambiwa, ni kukufuru. Kukufuru ni kukataa. Swali hata akikuswali. Usiibe, anasema nitakufa masikini, anaiba chake chake na cha wenziwe chake, mpaka anakufa yuko hivyo. Ni mpinzani mpinzani tu, ni mtu wa kufanya tofauti tofauti tu. Kwa hiyo kukufuru kwake na kufanya sivyo alivyoagizwa, uso wake unapata weusi hivyo taratibu, utakwenda kuonekana huko siku ya Kiyama, huyu mtu siye. Allah akafafanua maana ya kuwa na nyuso nyeusi na nyuso nyeupe. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama hawa ambao watakuwa nyuso zao ni nyeusi, sio weusi huu wa rangi ya Kiafrika, sote uelewe, hata kama atakuwa ni mweupe kama joya, siku hiyo anakuwa ni mweusi uso wake. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, malaika watakuwa wanawauliza, akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlikuwa na imani halafu mkaiona si kitu cha maana mkaikana imani yenu, eh? Ndo kama hao watu wa kitabu, si wapumbavu, walikuwa wanayo dini, wameishi maisha ya wahai kwa muda mrefu, wana mtume, wana kitabu, kila kitu wametupilia mbali. Hawaishi kwa mujibu wa maagizo ya kitabu wala hawafuati maagizo au mafundisho ya mtume yoyote katika mitume wa Allah. Kwa hiyo uso unakuwa ni mweusi na anaulizwa, akafartum baada imanikum. Hadha tafsilun li ahwali alfariqaini. Maneno haya ya aya hii tunayoisoma sasa ni differentiation. Tunatofautishiwa baina ya hayo makundi mawili. Kwa nini hawa wana nyuso nyeusi na hawa wengine wana nyuso nyeupe? Kwa nini hawa wanang'ara, hawa kama wana vumbi usoni? Ilikuwaje? Hadha tafsilun li ahwali alfariqaini baada alijmali. Hii ni tafsiri, upambanuzi, ni utofautishaji baina ya hali za haya makundi mawili baada ya kuzungumzwa kwa ujumla.
Generally imezungumzwa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kuna siku inakuja nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zinakuwa nyeusi. Sasa kwa nini nyeupe na kwa nini nyeusi? Ndo hii tafsiri yake. Walmaana, maana yake, amma ahlu nari, ama watu wa motoni. Leo hapa mtu akiambiwa habari ya moto haamini, anacheka, anasema sawa, wewe ukishakaa peponi kwako si kuna mashamba huko, basi ukitaka kuchoma mahindi yako usije ukaniomba mie moto, maana Yesu ndio yuko motoni na wewe utahitaji moto. Yani afanya istihzai, kejeli. Sasa ama ahlu nari, ama watu wa motoni, alladhina swaddat wujuhuhum, ambao nyuso zao kabla hawajaingia huko motoni wana alama ya kuwa na nyuso nyeusi. Fayuqalu lahum, hawa watakuwa wanaambiwa, malaika watakuwa wanawauliza, ala sabili tawbihi, kwa njia ya kuwabeza. Sio wanawauliza kuwa hawajui ndo wanataka wajue, ni kuwabeza tu. Wanawauliza akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlikuwa na imani yenu vyema alafu mkaikana imani yenu, Mmekufuru baada ya kuwa na imani, Yani baada ma wadahat lakumul ayatu wadalail, mmefanya kufuru wakati aya za Allah zilikufikieni, dalili, hoja mmepewa, kila kitu mlikuwa mnafahamu, lakini mkafanya maamuzi magumu kusema haya ya akhera yako mbali, ponda mali kwanza, kufa kwaja. Ukaona ustarehe kwanza na dunia yako, alafu dunia ikakulewesha ikakudanganya mpaka ukaondoka vibaya. Nyinyi ndo mlofanya uzembe huu. Mmelinganiwa imani, imani mkaifahamu, vitabu mmesoma, habari za huku mliambiwa mapema, vyote mkadisregard. Ndo nyie. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Yani ndo wanachukuliwa na malaika, wanamwambia hivyo, wanampeleka kwenye adhabu, wanaambia fadhuqul adhaba, onjeni adhabu bima kuntum takfurun, kwa sababu ya kukufuru kwenu. Yani dhuqul adhaba shadida bisababi kufrikum, onjeni adhabu kali hii kwa sababu ya kukufuru kwenu. Mlishaambiwa lakini mmedharau. Mmeambiwa ogopeni moto, mkacheka, mkaona hii kitu si kweli, tunadanganywa. Basi ukafiri wenu, yani kule kupinga kwenu, matokeo yake ni haya, leo mnaingia humu. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe siku hiyo, bimaana wa amma suadau labraru, ama watu wema waliofanikiwa, alladhina biyaddat wujuhuhum, ambao nyuso zao zimekuwa nyeupe, biamalihim salihati, kwa sababu ya amali zao njema, wamefanya vizuri mashallah, walichoamrishwa walitekeleza, walichokatazwa walijitahidi kujizuia, ijapokuwa kinafanywa na wengi wanafurahika nacho duniani. Wao walijinyima kwa kumwogopa Allah, hawakufanya starehe za dunia kwa kumwogopa Allah, na walifanya amali njema japokuwa walizidharau wengine pia kwa kumwogopa Allah. Hawa nyuso zao zitakaokuwa nyeupe, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hawa ndio watakaoishia kwenye rehma za Allah, bimaana wanaenda peponi, na huko peponi wanaenda kukaa milele. Hayo ndo maisha ambayo hayana mwisho, ni raha tupu na neema tele. Fahum fil jannati mukhalladuna, hawa wenye nyuso nyeupe wanaishia kwenye maisha ya milele peponi, na watakaa peponi milele. Allahumma ja'alna minhum. La yukhrajuna minha abadan, hawatotolewa humo katu. Hayo ndo maisha yao ya kudumu. Wamesema wanawachuoni, khuliqal insanu lilabadi, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe wa kubaki milele. Wewe madamu ushaumbwa, wewe hujapotea mbele ya Allah, wewe upo. Wa innamal ana, lakini sasa hivi kwa binadamu, yuathiruhu atwarun, kinachomwathiri binadamu ni zile stages alizopangiwa kupita. Iliumbwa roho yako zamani, alipoumbwa Adam tu roho zote ziliumbwa, Za binadamu wanaopaswa kuja duniani. Na wewe madamu ushakuja, na wewe roho yako ilikuwepo. Stage ya pili ni pale ambapo ulikuwa ni mimba tumboni kwa mama, ukaumbwa mwili wako tumboni kwa mama, ile roho yako ikaingizwa kwenye ule mwili, ukawa ni kiumbe hai, ushapatikana. Umekuja hapa mchanga, unakuja hapa unakuwa, unalelewa, unaongeza maarifa kwa elimu, unamiliki, unafanya hichi na kile, amali zako zinahifadhiwa. Stage nyingine hiyo. Muda wa kukaa hapa unajulikana, ukimalizika unaondoka kwa kifo. Bado hujapotea, ni stages tu hizo unapita. Unakaa barzakhi, kaburini. Hata hao wa mwanzo kina baba yetu Adam wako barzakhi mpaka leo. Dunia inaendelea. Na wewe baada ya kufa haijulikani dunia itaendelea kuwepo kwa miaka mingapi. Utakaa barzakhi muda mrefu. Hujapotea bado. Muda wake dunia ukisha, Allah ataondosha kila kitu kilichokuwa kiko kwenye masharti ya muda, on temporary terms. Akileta hivyo vya kudumu, na sisi tukifufuliwa tena ndo tutahesabiwa kwa yale ambayo duniani tulifanya. Stage nyingine hiyo. Ukiondoka hapo baada ya hisabu, ndo unaenda kwenye maisha yako ya milele, aidha peponi au motoni, ulikotayarisha mwenyewe. Ndo wewe, haumbu mwingine, ndo wewe na mie. Yaani hivi hivi unavyojiona, ukiamka hapo kaburini unayakumbuka yote ulioyafanya huko nyuma. Kwa hiyo huko peponi au motoni ndo kwenye kituo cha mwisho cha safari yetu ndefu hii. Huko ndo kuna maisha hayana mwisho ya milele. Kwa hiyo binadamu akishaumbwa ndo yupo mbele ya Allah, hapotei. Na anasema atawakusanya wote, hatompoteza hata mmoja. Sisi tulokuja duniani tutarudi sote, hapotei hata mmoja. Kwa hiyo safari yetu ni ndefu, inahitaji maandalizi. Watakaokuwa na nyuso nyeusi ni kwamba waliletewa hidaya wakaipuuza, walikufuru baada ya imani yao. Na watakaokuwa na nyuso nyeupe ni ambao waliishi maisha ya imani na taa, walichotakiwa ndicho walichotekeleza. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah kwa yule anayeziamini. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea kwa haki. Yani si habari ya sadiki ukipenda, huu ndo ukweli wenyewe. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, na usisikie kuna moto watu wataadhibiwa ukaona Allah kawachukia na wadhulumu. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hajakusudia dhulma kwa viumbe wake, anawapenda wote viumbe wake. Wa huwa alghafuru alwadud, Allah ni mwenye kusamehe wenye kukosea. Sasa wewe unaambiwa madamu umekosea tubu basi, acha hiyo tabia, usije ukafa hivyo. Ubembelezwe mara ngapi mpaka unakufa wewe na mambo yako hujataka kuacha, na habari ushapewa hizi, ukifa hivyo nitakuadhibu. Tena Allah akakudhulumu, hujadhulumiwa. Time ya kutosha umepewa, lakini hukutaka kuitumia vizuri. Ndio maana Allah kamalizia akafungia maneno yake hapa, ingawaje mnaona yanatisha, kuna watu watatiwa motoni, watafanya hivi. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah, Mola wenu ndo anaongea hivyo. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea hizi aya kwa haki. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe. Hao watakaoadhibiwa hawajadhulumiwa, wanastahiki. Hayo mazingira wameyatengeneza wenyewe. Hadhihi ayatullahi, hizi ndio aya za Allah. Natluha alaika ya Muhammadun, tunakusomea ewe Muhammad, ndo kiongozi wa umma wako huu, uwafikishie watu wako. Hala kauniha mutalabisatun bilhaqi, aya tunazokusomea zimefungamana na haki, ni ukweli mtupu. Hichi kinachoongelewa ndio ukweli wenyewe. Hapa tukuja habari tofauti, sio kwamba hapa labda wanatishwa tu, wanatishwa halafu hayo mambo hakuna. Hizo ndo aya za Allah, ni haki tupu inayoongelewa hapo. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Na Allah kwa kusema atawaadhibu watu hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe wake. Anayekwenda kuadhibiwa kataka mwenyewe, kamwabudu shaitani badala ya Rahmani. Na Allah atakwenda kuhoji masuala yote hayo. Alam ahadi ilaikum ya bani Adam, si nilikuagizeni nyinyi binadamu, alla taabudu shaitana, nikakwambieni msimtumikie shetani anavyokushawishini, achaneni naye. Innahu lakum aduwwun mubin, huyu shaitani kwenu ni adui wa wazi. Wa anibuduni, badala ya kumwabudu shaitani nilikwambieni muishi maisha ya kuniabudu mimi duniani. Hadha siratun mustaqim, kuniabudu mimi muumba ndo njia iliyonyooka. Wewe ujijue ni kiumbe, umfahamu muumba wako, uishi maisha ya muamala baina yako na yeye. Hadha siratun mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, tumekusomeeni visa vya waliopita. Shaitani kawapoteza generation na generation, vizazi vingi vya watu nyuma yenu huko vimeangamia, na mmesomewa nyinyi kwenye vitabu vyenu. Afalam takunu taqilun, hivi mkisomewa mlikuwa hamna akili, hamfahamu? Ndo aya za haki hizi. Hivi ukisomewa hufahamu, halafu unaenda kule kule ulikokatazwa. Hadhihi jahannam, hakuna chengine mbadala, moto huu hapa. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, muliambiwa mkifanya mistake mkafa nayo mtaadhibiwa motoni. Kwa hiyo moto mlioahidiwa ndo huu, ingieni. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni kwenye moto kwa sababu mlifanya tofauti na mlivyotakiwa kufanya, mlikufuru badala ya kuamini. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe. Taarifa hizi anazozitoa ni za kweli, anayeamini ataona maslahi yake, asiyeamini pia na yeye atakuja kukuta matokeo yake. Kutokana na muda, inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila labda nirudie haraka haraka tafsiri ya neno kwa neno. Waltakum minkum ummatun, wanatakiwa wawepo miongoni mwenu timu ya watu watakaoongoza jamii yao ya waumini kwa muongozo wa Muumba. Watu hawa yaduuna ila alkhairi, wasimamie da'wa, wawalinganie wenzao, wawahamasishe wenzao kwenye dini, ndo kheri yenyewe hiyo. Wayamuruna bilmarufi, wayaamrishe yale mema aliyoyataka Mola Muumba. Wayanhauna anil munkar, na wayadhibiti yale maovu aliyoyakataza Mola Muumba. Wa ulaika humul muflihun, jamii itakayosimamiwa hivi, hiyo ndo jamii ya watu watakaofanikiwa. Sasa sisi tunaenda tu kama ng'ombe wasiomchunga, kila mtu kiongozi wa nafsi yake mwenyewe, hatuwezi kufanikiwa. Wala takunu, wala musiwe kalladhina tafarraqu, kama wale wenzenu ambao wamefarikiana, wakhtalafu, wakakhitilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuletewa ubainifu, wameletewa mtume, kapewa kitabu, wakafahamishwa kheri na shari, kila kitu wakaelewa, halafu wakaja wakakhitilafiana na wakafarakana. Nyinyi msiwe kama hao. Wa ulaika lahum adhabun azim, hao walofanya kosa hilo ipo adhabu kubwa kwa ajili yao. Lakini sio leo hapa duniani, adhabu yao itakuja kuonekanwa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, akafartum baada imanikum, wataulizwa kwa kejeli, nyinyi ndo wale mliokufuru baada ya imani yenu, mlikuwa Waislamu alafu mkajisilimua, ndiyo. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, leo basi onjeni adhabu, mnaingia huku motoni kwa sababu ya kukufuru kwenu, mlichoagizwa mmekataa, basi ingieni huku motoni.
Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe, fa fi rahmatillahi, hawa ndo wataenda kwenye rehma za Allah peponi. Hum fiha khalidun, na wao huko wataenda kukaa milele. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah. Aya za Allah zinaongea kama hivi. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea kwa haki. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, Allah hana ajenda ya kuwadhulumu viumbe wake, lakini viumbe wanajidhulumu wenyewe. Wama zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah anasema hatujawadhulumu sisi, lakini wamejidhulumu wenyewe. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya darsa, imamu kaniambia anahitaji kuongea nanyi mawili matatu, namwachia maiki inshallah. Imamu.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.